2021 kama sijakosea, shirika pia lilipata baraka na Baba Mtakatifu akamtangaza padri ambaye alikuwa ni msimamizi wa kitume kule Morogoro.
Mhm. Ndio.
Kipindi hicho alikuwa ni Padri Lazarus Msimbe,
Ndio.
akateuliwa kuwa askofu wa jimbo hilo.
Ndio. Ndio.
Natumai taarifa huwa pia zinafika kwanza kwa mkuu wa shirika, na kipindi hicho ulikuwa ni mkuu wa shirika kama sijakosea.
Ndio. Mhm.
Pengine hebu tushirikishe kidogo ile taarifa ilipofika kwako ilikuwaje, namna ambavyo imefika kwako, kwa sababu tunafahamu kuna utaratibu wa taarifa kufika na utaratibu wa kukaa na taarifa pia.
Mhm. Mhm.
Na tuliongea naye pia Askofu Lazarus Msimbe wakati ameteuliwa, na alituambia pia hata yeye taarifa ilipofika kwake ilimbidi kwanza kukaa kimya na asiongee na yoyote.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa sijajua hii chain ya taarifa kufika kwako na kwake ina mawasiliano yoyote au kuna namna gani ambavyo taarifa basi zinakuwa zinafika kwa hierarkia husika?
Mhm. Mhm. Yeah. Tuseme kwamba taarifa huwa hazifiki kwa mkubwa wa shirika. Ile ni kwa kweli ni swala la tusemeje ile Bishop's Collegiality ama baraza la maaskofu na Baba Mtakatifu mwenyewe.
Okay. Aha.
Naona na mchakato mzima wa kumpata askofu huo unakwenda kwa namna ambayo kwa kweli inatunza siri za kutosha, yani unajitahidi kutunza siri za kutosha. Kwa hiyo huwezi kujua hata mwenyewe, hata kama huwezi kujua wakati mwingine kwamba nini kinachoendelea.
Fahamu.
Kwa hiyo wanaachia zaidi, kama nilivyosema, hata katika swala ni wanamwachia zaidi Roho Mtakatifu afanye kazi, na kama kuna mambo huko basi ni wao wanajua.
Afanye kazi yake.
Unaona? Mimi kama mkubwa wa shirika pia sikuwa na taarifa mpaka dakika karibu ya mwisho, siku ya mwisho kabisa ndio nimefahamu. Of course kabla hawajamtangaza, lakini siku ile ile ya mwisho sikuwa na taarifa kabla.
I say.
Lakini yeye kama aliyeteuliwa aliambiwa na nani na atakuwa ameambiwa na nani na amepigiwa simu na nuncio, naona balozi wa Baba Mtakatifu, walau siku chache kabla, kwa sababu wanapokuwa wameongea lazima akubali pia na yeye nani pia aseme nini kinatakiwa kufanyika, labda atangazwe lini nini, ni wanajua wao.
Ndio.
Lakini mimi kama mkuu wa shirika ni kama mtu mwingine pia yote alivyo, ni siku ya mwisho ile ambayo anatangazwa ndio siku ambayo nilipata taarifa. Of course walau mapema kidogo kabla hajatangazwa, lakini ni siku ile ile kwamba nilipata taarifa kwamba mtu wako mwanashirika wenzako atatangazwa kuwa askofu. Na nilipokea kwa furaha. Kwangu mimi niliona kwamba kwa kweli ilikuwa ni baraka.
Ni furaha kwa sababu ni mtu pia ambaye ulipadrishwa pamoja naye
Ndio, na mimi Askofu Mwashamu Askofu Lazarus Msimbe nina historia naye kimaisha kwa kiasi kikubwa, tangu tumeingia shirikani mwaka mmoja, na yeye pia aliingia akiwa mdogo kama mimi, wakati ule kwenye shirika mwaka 1981 akiwa amemaliza darasa la 7, na kama ulivyosikia kwenye historia yake ya wakati ule wa askofisho kwamba alitaka naye kujiunga na seminari ya St.
Pamoja katika utoto.
Peters.
Ndio, ni kweli.
Naona kwa hiyo akawa amekubaliwa, lakini amekuja kuingia huko akampeleka sasa seminarini, Wasauteliani ndio alipeleka seminarini, na mpaka amekuja kuwa padre na amekuja kupadrishwa St.
Akako
Peters pale pale.
St. Peters ambapo alikuwa anataka kuingia, ndio ni kweli.
Naona kwa hiyo na yeye kwa kweli tumekuwa pamoja tangu kandidati, upostulanti na unovisi, uko sekondari karibu zote form 1 to form 6 tumekuwa pamoja. Tulikuja kuachana tu yeye alipokwenda kusoma Kibosho Seminary falsafa, mimi nikapelekwa Ntungamo Seminary.
Oh.
Kwa hiyo pale ndo tulikuwa kwenye falsafa tu ndo tuliachana. Lakini tukaja kukutana tena Segerea. Tulipoanza kwa teolojia tukarudishwa tena wote Segerea Seminary.
Segerea.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni furaha na baraka kwa shirika, kwa sababu ukumbuke pia mwaka 2021 mwezi wa 5, mwezi ule ule alipopewa yeye taarifa ya kwamba ameteuliwa kuwa askofu, ndio mwezi huo huo ambapo mwanzilishi wa shirika letu mwenye heri Francis Jordan wa Maria Msalaba Jordan alitangazwa kuwa mwenye heri na Baba Mtakatifu yule yule.
Kwa askofu. Heri, ndio.
Kwa hiyo mwezi ule ule wa 5 Tarehe 19 alitangazwa mwenye heri mwanzilishi wa shirika, na tarehe 30 ndio yani alipigwa simu kupewa kwamba umeteuliwa kuwa askofu.
Kwa hiyo akatangazwa askofu, kuwa askofu. Kwa hiyo shirika lilikuwa na furaha mara mbili katika huo mwezi.
Kwa kweli ndio sana.
Hongereni sana wana Mungu Mwokozi kwa baraka zote za Mungu amewajalia.
Asante sana. Asante. Yeah.